Sasa hivi anaungana na sisi mjumbe mwingine wa bodi ya wadhamini ambaye pia ni mbunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni waziri pia wa Wizara ya Madini, kaka yangu Anthony Mavunde. Makofi kwa Mavunde. Kaka yangu Msigwa kwenye speech yake amesema Yanga inapiga hatua kwenye weledi, na ametamani siku moja Yanga tufanane na Madrid, Manchester huko. Huko tutafika mheshimiwa, lakini kwa Afrika Yanga tumeshaanza kufundisha wenzetu. Hivi karibuni tumewapokea klabu ya TP Mazembe, mabingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamekuja kutoka Lubumbashi, wamekuja mpaka makao makuu ya klabu ya Yanga kuja kujifunza klabu inaendeshwaje. Hiyo ndiyo Yanga ambako tumefika. Nimefurahi pia umesisitiza kutokuwa na migogoro. Sisi kama Yanga wapigane wauane ndio furaha yetu. Au mnasemaje wenzangu? Tumepokea maagizo yako, lakini kama kuna watu wanapigana, hao wapigane wauane, si ndio raha yetu hiyo? Au mnasemaje wanachama? Sisi leo tupo kwenye mkutano mkuu wa club, mkutano wa kimataifa. Wenzetu wapo kwenye uwanja wa vita, wacha wabakie huko. Lazima wizara ipate kinara wa kuwakilisha, na huyo kinara ni Young Africans. Makofi mengi kwa mzee Msigwa hapo. Ukagusia pia unafurahishwa na namna ambavyo rais wa klabu ya Young Africans, kamati ya utendaji inanyosha mambo kwenye weledi wake. Na sisi huku kwenye secretariat huku, yakitoka maagizo kwenye kamati yetu ya utendaji, kuna mwamba mmoja ambaye nilimuhifadhi na ninaomba sasa kwa heshima kubwa nimtambulishe kwenu, mtendaji mkuu wa klabu yetu ya Young Africans, Mzee Chuma, Mzee Sugu, mzee ambaye bahari inaweza ikapigwa na mawimbi hivi, Chuma kama kataka, lakini yuko imara kweli kweli. Kwa heshima kubwa naomba nimtambulishe sasa kinara wetu kwenye utendaji huku kwenye secretariat, mzee wangu Andre Mtine. Naomba usimame waheshimiwa wakuone. Mzee Chuma kweli kweli. Hapo ukicheka haipungui 70 au nimezidisha mzee? 70 or 80 eh? Lakini yupo kama kijana Yanga na yeye nampa raha zaidi. Asante sana. Speech nzuri ambayo tumepokea katibu wetu wa wizara, na umetualika pia kwenye tuzo usiku wa leo. Nikuhakikishie tayari kamati yetu ya utendaji tukiongozwa na rais wetu hapa, tuna suti nyingine za kujia kwenye tuzo. Haziwezi kuwa tuzo za serikali alafu Yanga tusibebe. Haiwezekani. Kwa hiyo tuna suti na tunajua tutapata tuzo yetu leo. Makofi mengi kwa wizara. Baada ya kusema haya machache, Mzee Mpili umefika? Mzee Mpili katikati hapa tulitengeneza wazee day. Mzee Mpili alikuwa anakesha klabuni pale. Mtoto umenitafutia shida wewe. Makofi mengi bwana kwa baraza letu la wazee la klabu ya Young Africans ambao tuko nao hapa ndani. Wazee wote wa Young Africans, baraza letu la wazee, naomba msimame. Hawa ndio baraza la wazee la Young Africans.